Akafungua darsa kubwa pale Baghdad, Iraki, mashuhuri, linaitwa Al-Madrasatu Ar-Ra'y. Madrasatu Ar-Ra'y kalifungua pale Baghdadi, na ajabu kubwa akaifanya katika kumtafuta Mola wake. Wanafunzi wa madrasa ya AbuuHanifa, kila mwanafunzi ana mshahara. Ndiyo imamu peke yake aliyesomesha watu huku anawalipa. Yaani ukiwa darasani kwake unasoma elimu yake, anakupa elimu bure, lakini we msomaji una mshahara wako darasani. Mnaonaje Waislamu wenzangu, wasomaji na wanafunzi wenzangu, ikiwa tutaanzisha utaratibu huo hapa? Tunataka tusomeshe sharia kwa mfano, na kila mwanafunzi atakayehudhuria hapa akajitahidi kudumu, basi angalau kwa uchache mwisho wa mwezi tutampa 500,000. Ambao tumebahatika kuswali pamoja salati al-asr. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tuwe pamoja jioni ya leo. Tuna afya njema na tuko hai. Ni lazima kumshukuru kwa sababu wako watu wengine wenzetu sasa hivi ni wagonjwa, wengine wako majumbani na wengine mahospitalini, lakini wako watu ambao hivi sasa wapo kwenye sakarati mauti, roho zao zinatolewa. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukirimu tukaweza kuswali muda huu na tukaweza kukaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamshukuru, na huku nikimuomba atubarikie sana, atuongezee afya njema sisi na Waislamu wenzetu. Lakini pia namuombea rehma na amani kwa wingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuliweka lengo, tuliasisi fikra ya kuwepo darasa la mchana hapa msikitini kwetu, na mchana wenyewe ni mchana wa jioni, muda kama huu wa baada ya swala ya alasri. Na fikra hiyo tulipoifikiri tukaamua kuitekeleza. Alhamdulillah, tulianza darasa hilo tukenda vizuri, kwa maana ya kusoma mambo mawili kwa wiki. La kwanza ni sheria, ambalo kimsingi ndio litakalosemwa sana hapa. Tunaona isemwe sana sharia kwa sababu Waislamu tunayo bahati kubwa sana. Bahati yenyewe ni kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kutuwekea muongozo kwenye kila kitu kinachohusu maisha yetu. Hakuna eneo ambalo Muislamu huna cha kufanya, yani hauna muongozo kwenye kila jambo, basi utamuona Mwenyezi Mungu amekuelekeza jambo hili unatakiwa kufanya hivi. Na utaona kwenye kila jambo kuna maelekezo wazi wazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Waislamu lazima kujua sharia ya dini yao. Usidhani kuna mahala umeachiwa mwenyewe. Kama unavyoona msikitini hapa, ukiamua kuja msikitini hapa, ukishafika mlangoni kwenye msikiti utaikuta sharia inayokufundisha namna ya kuingia. Huingii msikitini kwa kuamua wewe niingie vipi. Ukishafika msikitini humu umeshaingia, utakuta utaratibu wa kukaa. Muislamu hajaachiwa msikitini akae vyovyote na popote.
Taratibu zishawekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukishaingia humu lazima ionekane tofauti yako wewe kuwa upo msikitini na mwingine aliyoko sokoni, lazima mtafautiane, maana umekuja nyumbani kwa Mungu na mnajua kwenye kila nyumba kuna taratibu zake, na hii ni nyumba na mwenyewe ni Allah, ashatuambia tukifika humu tukae vipi. Sasa kuna mambo ya kufanya. Unaweza ukifika ukaamua kusali, ukaamua kukaa usome Qur'ani, ukaamua kukaa ulete dhikri, ukaamua kuketi umswalie Mtume Muhammad. Kila jambo utaona muongozo upo. Sasa wapenzi wangu, hayo sio msikitini tu. Kwa hakika miongozo iko mpaka nje. Kama ulivyo Muislamu safi msikitini, imekulazimu pia uwe Muislamu safi ukiwa nje. Uislamu unataka ikiwa umeajiriwa uko ofisini, basi ofisini mtu awe namna gani, akae namna gani yeye na muajiri wake, hakuachiwa mwenyewe, na huyo muajiri awe namna gani na huyo aliyemuajiri. Lakini kama upo sokoni, Uislamu umeweka sharia uuze vipi, na kama utanunua ununue namna gani, kama unakopesha ukope vipi. Alhasil, ikutosheni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-islamu dinun wa nidhamun mutakamil. Uislamu ni utaratibu. Kwa sababu hiyo na kwa sababu ya tafiti zilizoonyesha ya kwamba Waislamu hawashughuliki kabisa na sharia ya dini yao, lakini wanashughulika sana na kutafuta pesa. Nguvu tulionayo leo na juhudi ya kutafuta mapesa, nguvu hiyo ingegawanywa basi angalau japo nusu yake ikawa ni ya kumtafuta Mungu anatakaje, au basi angalau robo yake. Ajabu iliyoonekana, muda wote mawazo, nguvu, uwekezaji, muda na kila alichonacho mtu kinatumika kwenye kutafuta pesa. Yaani inakuwa kama Mwenyezi Mungu hahusiani na maisha yako. Yuko mtu mmoja ni imamu mkubwa, Imamu al-A'zam AbuuHanifa an-Nu'man bin Thabit. Huyu ni mwanachuoni aliyetafuta pesa na alhamdulillah akazipata. AbuuHanifa alitafuta mapesa na akayapata. Alipopata pesa alimwambia Mwenyezi Mungu maneno, ya Rab, laqad talabtu dunya fahasaltuha, Mola wangu mimi nimetafuta ulimwengu na tayari nimeupata. Nimeitafuta dunia nimeipata tayari. Walana altafitu ilaika, hivi sasa nageuka kukutafuta wewe, maana dunia nishapata, alhamdulillah umenipa. Sasa muda wangu uliobaki nageuka nianze kukutafuta Mwenyezi Mungu. Fadullani alaika, na kuomba Mwenyezi Mungu nielekeze ulipo. Pesa nimetafuta ukanionyesha, hivi sasa nataka unionyeshe wewe Mungu uko wapi. Akamtafuta na Mola wake akampata. Akafungua darsa kubwa pale Baghdad, Iraki, mashuhuri, linaitwa Al-Madrasatu Ar-Ra'i. Madrasatu Ar-Ra'i kalifungua pale Baghdadi, na ajabu kubwa akaifanya katika kumtafuta Mola wake. Wanafunzi wa madrasa ya AbuuHanifa, kila mwanafunzi ana mshahara, ndiyo imamu peke yake aliyesomesha watu huku anawalipa. Yaani ukiwa darasani kwake unasoma elimu yake, anakupa elimu bure, lakini we msomaji una mshahara wako darasani. Mnaonaje Waislamu wenzangu, wasomaji na wanafunzi wenzangu, ikiwa tutaanzisha utaratibu huo hapa? Tunataka tusomeshe sharia kwa mfano, na kila mwanafunzi atakayehudhuria hapa akajitahidi kudumu Basi angalau kwa uchache mwisho wa mwezi tutampa 500,000. Ikifika mwisho wa mwezi una 500,000 yako kwa kuwa wewe upo darasani. Na waulizeni, msikiti unatosha huu? Hapa tutapata nafasi ya kukaa? Mtajikuta nyie mnaoswali mmeshasukumwa nje. Watakuja watu wenye nguvu zao, wenye mabavu, mtatolewa nje. Hiyo ndiyo maana ya maneno ya Allah, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kwa darasa la msikitini kwetu la mchana lilishughulika na sheria, na tutaendelea na fikra hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya ndugu zetu na wapenzi wetu wakatuomba tusomeshe sayansi ya lugha, sayansi ya lugha ya Kiarabu, ambayo lugha nayo ni muhimu, muhimu sana. Unajua masomo ya dini kuanzia level ya chini hadi ya katikati mpaka level ya juu yanasomeshwa kwa lugha ya Kiarabu. Unauonaje ugumu ikiwa unasomea kitu kinachosomeshwa kwa lugha usiyoijua? Unauonaje ugumu? Hebu muangalie mwanao ambaye anasoma sekondari, halafu kashafika form 3, form 4 na Kiingereza hajui. Hajui English mtoto wako, lakini yuko sekondari. Unamtarajia huyu mwanao kupata nini? Maana kule kuna cha kupata, kuna division 1, iko na division 2, lakini kuna division 3, kuna division 4, kuna 0 kabisa. Sasa mwanao hajui kabisa Kizungu na yuko sekondari. Matarajio ni nini Waislamu? Matarajio yako kwa mwanao ni kuwa anafeli au anafaulu? Atafeli. Sasa kwa kuwa na dini yetu masomo yake yote ni kwa lugha ya Kiarabu, imekuwa ni muhimu sana kukisoma. Kisomwe Kiarabu kwa sababu mbili. Kwanza ni lugha ya elimu, elimu yenyewe inasomeshwa kwa lugha hiyo, lakini pia ndiyo lugha ya ibada. Sisi Waislamu tukiabudu, sehemu tunazoabudu kwa kutamka, hatutamki Kichina wala labda Kizungu na Kihindi, la, lazima tutamke Kiarabu. Hapa niwaulize, tumemaliza kuswali swala ya alasiri na inshallah Mwenyezi Mungu aipokee. Nyote tumeswali pamoja hapa. Haya, uliposimama ulinuia, iwe ulinuia kwa kutamka au ulipitisha nia yako moyoni, lakini umenuia. Baada ya kumaliza kunuia, ulilitamka neno. Kuna neno ulilitamka, na kulitamka neno hilo sio hiari, lazima utamke, na nyote mmetamka hilo neno. Kiswahili chake ni kusema Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Maana ya hilo neno ni kusema Allah ni mkubwa zaidi ya kila kitu. Wallahi wote mmetamka. Hana mbieni mmetamka kwa lugha gani? Mmetamka hapa wote mna makabila yenu hapa. Hapa Wanyamwezi mpo, hapa kuna Wapare, hapa kuna Wasambaa, Waluguru, kuna watu mko hapa. Mlitamka Kizigua hapa? Mmetamka kwa Kiarabu Allahu Akbaru. Mkishatamka hivyo kuna Suratul Fatiha. Na kabla ya Suratul Fatiha hapa nyuma kuna al-iftitahu, duaul iftitah au inaitwa tawajjuhu. Wengi mmeitamka mkamwambia Mwenyezi Mungu wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifa muslima. Mmetamka hayo kwa Kiarabu na mpaka mwisho wa swala yenu ni hivyo. Unakuja kuona kumbe na Kiarabu nacho ni muhimu, kwa sababu ni lugha ya ibada. Kwanza ni lugha ya masomo yenyewe, lakini ni lugha ya ibada, na hilo ni jambo jema sana. Allah angetaka sisi kila mtu aabudu kwa lugha yake humu. Mimi ndio niliokusalisheni na mimi na kabila yangu. Kwa na mimi hapa ningeongoza kwa kabila yangu. Kabila yangu mimi liko neno lenye kumaanisha Mungu mkubwa. Hata mimi kwenye kabila yangu Mungu mkubwa tunatamka, lakini kwa kabila yangu. Ingebidi nyie mnisikilize niseme hilo neno, tungeelewana hapa. Mngekaa mnaniangalia ndo anasemaje huyu? Na pengine neno lenyewe ni kama vile unafanya uganga wa kienyeji, sijui Kabila yetu sisi huko. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutengeneza umoja wetu Waislamu ili twende pamoja, kwa maana ya kuabudu pamoja, kwa lugha ya aina moja, maneno ya namna moja, vitendo vya aina moja, ili tufike pamoja kama alivyotuacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo darasa ambalo lilisimama kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu sasa litarejea, na tumedhamiria katika kulirejesha angalau kwa kuanzia kwa wiki tutasoma mara mbili, yaani siku ya Jumatano kama leo na siku ya Alhamisi kama kesho, mara mbili kwa wiki. Allah akituongoza na kutusimamia, na ndiyo ninavyomuomba, tunaweza kuongeza, kwa sababu mambo mema yanafaa kuongezwa kama ambavyo mabaya yanaongezwa. Mabaya watu wakifanya wanaongeza pia, unafahamu? Kwa hiyo na mema yakifanywa, Uislamu uwe una utamaduni wa kuongeza mambo mema. Kitabu ambacho kilianzwa kusomeshwa, waliokianza wanakijua, kinaitwa Al-Fiqhul Manhaji. Al-Fiqhul Manhaji ndiyo kitabu kilichoanza kusomwa na kilisogea, bado kinaishi kwenye juzu ya kwanza. Hichi kitabu kina juzu tatu, thalatha mujallada, juzu zake ni tatu, lakini kilianza juzu ya kwanza na kilisogea. Nilipoamua kuanzia leo, ambapo hapaachani sana kwa sura ya kuchusha na huko tulikotokea, nataka kuanza kwenye habari ya kutawadha. Naanza na mambo ya udhu. Kwa nini udhu? Ni kwa sababu udhu ni jambo kubwa. Muislamu, udhu ni kitu kikubwa. Wacha mbali ni kikubwa kwa kuwa usipokitekeleza huruhusiwi kuswali. Asiyekuwa na udhu ni haramu kuswali. Kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yakbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Mwenyezi Mungu hakubali swala ya mtu akiwa hana udhu mpaka atawadhe. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ya lazima ili uswali ni kutawadha. Kutawadha ni jambo kubwa sana, lakini sio tu kwa ajili ya swala. Udhu ni muhimu Muislamu kwa muda wako wote. Muislamu anatakikana muda wote awe na udhu. Muislamu afanane na askari ambaye kashapata mafunzo, askari yuko tayari kwa vita, muda wowote ikitokea vita, yeye anakwenda mstari wa mbele. Hasemi sasa hivi sijajiandaa. Mwanajeshi haruhusiwi kusema hajajiandaa, na Muislamu hafai kusema hajajiandaa. Ukiamka asubuhi baada ya swala za alfajiri na zile adhkari unazozifanya baada ya alfajiri, unatoka nyumbani kwako kwenda kwenye shughuli zako, usitoke bila udhu. Tengeneza udhu wako kamili, unatoka na udhu. Ukitoka na udhu, wanaokukaribia ni malaika na shetani anakukimbia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man hafadha ala aludhu fa innama yafirru minhu shaitan. Mtume anasema mtu anayedumu na udhu, shetani anamkimbia. Bilisi hapendi kukukaribia. Sasa kinyume cha maneno haya, ikiwa unashinda shinda bila udhu, we na bilisi mnakuwa msafara mmoja. Ndo maana ukiona maasi roho yako inapenda kuyaendea kwa wepesi kuliko ukiona kheri. Kheri zinatokea, lakini kwenye kheri unakuwa mgumu, lakini kwenye shari unakuwa mwepesi. Kwa nini isiwe hivyo wakati safari zako uliyeambatana naye ni nani? Ni shetani. Lakini kitu kingine, Waislamu wenzangu, wasomaji, ukipenda kudumu na udhu, hili ni jambo ambalo linasaidia pia dua zako kujibiwa. Dua inayoombwa na mtu aliyetawadha ana udhu Na dua inayoombwa na mtu hana udhu, hawa watu wawili tofauti. Namna ambavyo Allah anamtazama anayeomba dua na udhu ni tofauti na anavyotazamwa anayeomba dua na hana udhu. Dua zako zinajibiwa kwa wepesi ikiwa kama unadumu na udhu. Waislamu wenzangu, mnanielewa? Lakini kama hiyo haitoshi, ukipenda kudumu na udhu, man dawama alwudhua fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alu albahaa walmahaba ala wajhihi. Ukidumu na udhu, Mwenyezi Mungu anapendezesha uso wako, anautia nuru uso wako, utaona unapata mapenzi na watu, unapata kupendwa na mujtama. Ukikutana na watu wanakuchukulia kuwa ni mtu unafaa kuhurumiwa, unafaa kupendwa, unafaa kusikilizwa, wewe unafaa kusaidiwa, kwa sababu ya faida ya ule udhu. Udhu ni jambo kubwa, na Muislamu muda wote ahakikishe ana udhu. Lakini Waislamu wenzangu, mnajua nyinyi pamoja na mimi mara zote tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, sote hapa, na hakuna kitu kizuri kama mwisho mwema, na ndio Allah atupe mwisho mwema. Mwisho mwema ndio kitu, mambo huwa yanazingatiwa mwisho. Innal umura tu'tabaru khawatimaha, mambo yanaangaliwa mwisho. Ukianza jambo lako vizuri na katikati ukafanya vizuri, inatakiwa na mwisho nao uwe mzuri. Lakini kama mwanzo mzuri, katikati pazuri, lakini mwisho kumeharibika, ujue haujaharibika mwisho, ndo limeharibika jambo zima, jambo lote limeharibika. Ala sabili almithali, unaonaje kama mtu, ndugu yangu Muislam, amezaliwa akajikinga na maasi, muda wote anakimbia maasi, na kwa kweli hatoki kwenye taa, sehemu ambazo Allah anataka kumuona hakosekani, sehemu ambazo Mungu hataki kumuona anapatikana. Hakadha ila nihayati umrihi, amejaliwa na Mungu kwamba umri wake ni miaka 60 kwa mfano. Toka amebaligh haachi swala, toka amebaligh haachi kufunga, toka amebaligh hakaribii uzinifu. Yani Mungu atujalie hivyo, Allah atujalie kuwa kama hivyo, maana ndio mstari wa peponi huo. Toka mtu kabaligh hatoi matusi kumtukana mtu, anaheshimu watu, anafanyia kheri wazazi wake, anakaa vizuri na majirani zake, ni mtu mwema. Alhamdulillah. Swala za jamaa hakosi, na pengine anapambana kila siku apate swafu ya kwanza, walhamdulillah. Anazo nyakati ambazo huwa anasoma Qur'ani, alhamdulillah. Ikibakia wiki moja kifike kifo chake, bado wiki moja afe, kisha mtu huyu huyu imebaki wiki moja afe, akahamia baa. Kabla ya kufa kwake kwa wiki, akatoka msikitini akaamua kuingia baa, akawa mlevi, mlevi kuliko wale walevi wa zamani na maasi mengine. Hebu nambieni ndugu zangu, ile juhudi yake ya miaka 60 ina maana gani? Ina maana yoyote juhudi ile? Kwa nini? Kwa sababu mambo yanazingatiwa mwisho. Sasa ukishinda na udhu, ukiwa unakaa na udhu muda wote, siku ikifika ya mwisho unakuja tolewa roho yako una udhu. Na hadithi zimethibiti, Muislamu au binadamu atafufuliwa kwa kile alichokufa nacho. Almuslim alinsan inama yub'athu ala ma mata alaihi, vile ulivyokufa ndio utakavyofufuliwa. Ikiwa mtu amepata bahati ngumu akenda kufa katikati ya uzinifu, atafufuliwa hivyo. Ukifufuliwa umekufa ulikuwa unaiba, mauti akakukuta kwenye wizi, utafufuliwa hivyo. Sasa siku unakufa, anatoa roho yako Israeli na we una udhu. Maana yake utafufuliwa mbele ya Allah ukiwa na udhu.
Utasimama mbele ya Mungu ukiwa mswafi, na hiyo ni alama ya wema. Na siku ya Kiyama watakaopata usalama ni watu wema. Na nielewa mabwana? Kwa hiyo udhu ni jambo kubwa. Mimi naamini watu wote mlioko hapa na wengine wanaonisikia, matendo yote ya kutawadha mnayajua. Mimi naamini hivyo. Imani hii inajengwa na dhana yangu nzuri kwenu, ndiyo ninavyokukadirieni. Naogopa kukukadiria hapa au kumkadiria anayenisikia nikamkadiria kuwa hajui kutawadha. Naogopa hivyo, maana ukikadiriwa kuwa hujui kutawadha, anayekukadiria hivyo maana yake anakadiria hujui kuswali. Asiyejua kutawadha mubasharatan ndio hajui kusali. Mnanielewa ninavyosema? Kwa hiyo alhamdulillah, matendo ya kutawadha nyote mnayajua. Tatizo, Waislamu wengi hawajui pale kwenye kutawadha yale matendo yote ya udhu, ni lipi wajibu, ni lipi sunna. Sio kila matendo katika kutawadha ni lazima ufanye. Yako matendo mahususi ambayo hayo ndio lazima uyafanye kwenye kutawadha, na mengine si lazima kufanya. Ukiyafanya umepata thawabu kwa sababu ni sunna, umepata thawabu sana, lakini usipoyafanya udhu wako umetimia. Darasa la leo litaishi eneo hilo. Darasa ya leo, haja yangu nataka kutaja sunna zote za udhu, na ni nyingi, lakini muda ukituruhusu nataja sunna 18, mambo 18 ambayo hayo ukitawadha ukayafanya ujue hapa nafanya sunna. Hili ninalolifanya nikilifanya sawa, udhu wangu umeswihi, nikiliwacha pia udhu wangu umeswihi. Mambo 18 nitayataja. Naam. Sasa sunna za udhu 18 nataja baadhi yake. Inshallah kwa fadhili zake Mungu mnifuatilie pole pole. Saa inaniambia saa 11 dakika 1 ndio saa inavyosema. Chukueni sunna mbili tu leo, maana zipo 18. Mnaonifuatilia, sunna ya kwanza ya kutawadha, atasmiyatu fi ibtida'il wudhu. Sunna ya kwanza ndugu Muislamu ya kutawadha ni kupiga bismillahi mwanzo wa kutawadha. Anayetawadha asiwache kusema bismillahi arrahmani rrahimi, yubasmilu. Kupiga bismillahi ni sunna. Ukipiga bismillahi mwanzo wa kutawadha unapata thawabu, umemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiwacha kupiga bismillahi hupati dhambi na udhu wako umeswihi. Kilichotokea, umejipunja mwenyewe, umejipunguzia thawabu kwenye mfuko wako wa kheri, na haifai mtu kujipunja mwenyewe. Kwenye eneo la kupunjana ni bora upunjwe, lakini sio kujipunja mwenyewe. Hivi mkiambiwa sasa hivi, jamani, mlioko darasani hivi sasa, mkitoka pale nje imewekwa mifuko ya sukari, kila mtu atachukua mfuko ajichotee sukari atakayokwenda kutumia nyumbani, lakini huachiwi, maana ukiachiwa utaagiza kenta. Hakuna kuachiwa. Bwana, sukari chukua kilo 20. Hamu yako ukifika hapo nje utahitaji uchukue kilo 3 uondoke, au hamu yako ungetaka ruhusa itokee angalau kifuko chote uondoke nacho. Hamu ikoje? Binadamu hajipunji. Binadamu kama inatokea kupunja, bora upunjwe, lakini sio kujipunja. Ukianza kutawadha ili usijipunje, la tatrukanna albasmala, usiwache bismillah. Kwa nini bismillah ni sunna? Kwa sababu ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema, Kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bibismillah fahuwa abtaru au aqta'u au aksaru, wal maana fahuwa naqisun wa qalilul baraka. Kila jambo jema, kullu amrin dhi bali, kila jambo jema ambalo lina matokeo mazuri, kila jambo jema. Waislamu, balu albalu hiya aqibatul amru, ni mwisho mzuri wa jambo, ndiyo balu. Anayetaka kujua neno balu ni nini, asome suratu Muhammad aya mbili za kwanza, atampata Mwenyezi Mungu anasema, walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum, wa aslaha balahum. Waliomuamini Mungu wakaamini na siku ya mwisho, wakatenda na matendo mema, na wakakiamini kitabu kilichoshushwa kwa Muhammad ambacho ni haki kutoka kwa Mola wao, watu hao zawadi yao kafara anhum sayiatihim, Mwenyezi Mungu atazifuta dhambi zao, wa aslaha balahum, na atawatengenezea mwisho wao. Sasa kila jambo jema ambalo halikuanzwa na bismillah, jambo hilo halina baraka, lina upungufu wa baraka. Na Muislamu, hakuna jambo la maana kwenye maisha yako kuliko baraka. Bora ukose yote lakini uwe una baraka, kuliko kupata yote ukawa huna baraka. Kwani saizi huoni binadamu wanaoishi leo, Mwenyezi Mungu amewapa mambo yote wanayo, walichokosa wamekosa baraka. Wazee walioishi zamani vitu vingi walikuwa hawana, lakini walikuwa nayo baraka. Ukiwa unalima, mwambie Mungu kilimo chako akitie baraka. Kama unazaa watoto, omba wale watoto wawe na nini? Na baraka. Unafanya biashara, omba biashara yako iwe na baraka. Ukikosa baraka umekosa vyote. Ukipata baraka umepata vyote. Na kwenye kutawadha, ili udhu wako ubarikiwe, uanze na bismillahir rahmanir rahim. Mwanzo pale bismillahir rahmanir rahim. Waislamu mnanielewa? Hii ni sunna ya kwanza, usiiwache kwenye kutawadha. Na uwe mwangalifu, ujue wazi wazi kupiga bismillahi sio nguzo, kupiga bismillahi sio wajibu, si lazima. Ni sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni sunna ya kwanza. Tunaelewana? Sunna ya pili, na ndiyo nitakayoishia nayo leo. Sunna ya pili, adamu al-israfi fi sabbil ma, ni kuacha kutumia maji ovyo. Adamu al-israf. Anayetawadha ashikamane na sunna ya kutotumia maji zaidi ya inavyotakiwa. Uchunge. Na hapa Waislamu wenzangu, hapa mnabidi kuishi na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametufundisha maji ya kutawadha mtu kipimo chake kinaitwa mudu, alwudhu bimuddi, yani kibaba. Mudu ni nini mudu? Sitaki kuingia kwenye vipimo vya ratili tukababaishana huko. Kipimo cha makadirio ya mudu ni kopo kama lile la kilo moja, kopo la kimbu la kilo moja. Sasa mudu halijai kopo lile, linakaribia sana kujaa, ni zaidi ya nusu na robo, 3/4, nusu na robo juu yake kidogo ndiyo mudu. Kopo linalojaa ujazo huo ndiyo kibaba.
Hayo ndiyo maji yanatosha kutawadha, alivyofundisha Mtume na ndiyo alivyofanya. Leo hii sunna ya kutofanya israfu kwenye maji ndiyo sunna iliyotupwa. Wallahi Waislamu wenzangu wasomaji, na kuthibitishieni, kuna mtu anatawadha, lau kama hayo maji yanayotawadha yengekuwa yanakingwa, basi mtu mmoja akatawadha nusu pipa, mwingine pipa zima, unafahamu, kwa sababu tu maji yapo. La tusrifu inna Allaha la yuhibbu almusrifin, acheni kufanya israfu. Na mambo yamefika mbali sana. Yuko mtu mwingine anafika msikitini, akifika tu kule kwenye hodhi la kwanza anafungulia maji, kabla ya chochote anafungua maji, ndiyo anarudi nyuma, anaanza kufungua koti yake. Amevaa koti huyu, anafungua vifungu vya koti taratibu, hana haraka, anafungua koti lile kidogo kidogo, akimaliza nalikunja kunja, enda pachika pale juu kidogo, hana haraka. Akishalipachika mule kwenye koti, kwenye mfuko kuna mswaki, anatoa mswaki. Waislamu nisikilizeni vizuri, nyinyi lazima mfuate alivyoishi Mtume Muhammad. Anatoa mswaki, anakuja na mswaki wake, anauroesha kidogo, kwa sababu kaambiwa mswaki yustahabu an yakuna biyabisin nudia bilma, uwe ni mswaki mkavu umeroeshwa kwa maji. Anakuja na mswaki wake kama hii miwani, anauroesha. Akishauroesha anafanya maji yanakwenda, anapiga mswaki ruwaidan, hana haraka mtu huyo. Dakika zake 5, 6 anapiga mswaki, anakohoa kohoa kidogo, hana haraka huyo, unasikia bana. Alafu baada ya mswaki anaukunguta, anajua hauna maji, anarudi kwenye koti, maana huu mswaki nyumbani kwake ni kwenye koti. Anakwenda kwenye koti, anakwenda kupachika mswaki, anarudi hapa, anaanza kutawadha taratibu, hana haraka, anatawadha kimaliza. Kuna mwingine anatia mpaka vichekesho, pengine viatu alivyokuja navyo ni kanda mbili, anazikosha kabisa, anasugua na kanda mbili zake pale kwa utaratibu. Kuna wasiwasi gani ndugu yangu na maji yapo? Maji yote haya. Anamwaga maji hapo, anasugua ndala. Akimaliza hapo, ya subhanallah, mtu huyu Waislamu, mtu huyu lau kama haya maji yangekuwa yanakingwa toka kafika hapa kayafungua hadi anaangia msikitini, mkadirieni katumia kiasi gani cha maji huyo? Hajajaza pipa huyo. Sasa Muislamu mmoja unatawadha pipa moja kweli? Yaani unaanza kumuudhi Mungu kuanzia kwenye kutawadha huko kabla hujaingia msikitini. Hakuna ruhusa kufanya israfu kwenye maji. Hapa tumuige mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni neema. Maji kuwa mengi ni neema. Ziko sehemu nchi hii kuna dhiki ya maji ajabu. Hapa hapa Tanzania kuna watu nchi hii kama watakuona umefanya hicho kitendo wanaweza kukuua, kwa sababu yako maeneo Waislamu, si tumetembea nchi nzima hii, anatoka mwanamama saa 10 usiku na ndoo, anasafiri umbali masaa 2 kutembea na ndoo moja. Akifika huko sio wa kwanza, anakuta wengine washafika, anapanga ndoo yake pale mpaka saa 2, 3 au 4 mara nyingine ndo anarudi nyumbani na ndoo hii. Hiyo ndoo moja kazi yake uijue. Kazi ya ndoo hiyo ni kunywa na kupikia. Mipango yako mingine tafuta plan B. Plani ziko nyingi tu. Huthubutu hayo maji ukaoge. Watu wa huko wanaokaa bana, sio ajabu siku 3 4 hajaoga na wala halaumiwi. Na kama hajaoga siku 4 na ile ya 5 sio ndio lazima sana, hata ya 5 anaweza akakaa pia, kwa sababu maji hamna. Wewe umekaa kwenye neema, Allah kakurahisishia usipate dhiki, unamwaga maji. Ulichotakiwa nini? Ni kumshukuru Mungu au kuyamwaga maji chini? La tusrifu inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Sunna namba 2 ni matumizi mazuri ya maji.
Hakikisha maji huyamwagi chini kwa namna isiyotakiwa. Kesho tutaendelea na sunna namba 3, na Mwenyezi Mungu awabarikini sana.